Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba pastor, hatutachoka kutoa ushuhuda. Wakati nilikuja hapa wakati wa maandamano, ulikuwa unaitwa mchawi. Lakini wakati nimeshuhudia ya kwamba mtoto wangu alikuja hapa akiwa amefura tumbo, alikuwa anaitwa Katumbo, muda wa miaka 8. Mimi ni mama Kasi, wale wanatoka Ruben najua wananijua, mama mapacha. Na nikakuja kwa huyu pastor ambaye anaitwa Small but Very Dangerous, mchawi kutoka Kisii, siku ya maandamano. Sikukuwa na ndoa kwa hiyo miaka 8. Pastor, nikisema sikukuwa na ndoa, mzee yupo very handsome, lakini hakukuwa na majembe. Lakini wakati nilifika hapa siku ya maandamano, mimi nilikuwa nimekuja tu kwa sababu ya mtoto wangu. Nilikuwa nimetembea kwa hospitali nyingi, Nairobi Hospital, zile unaonaga tu ukipita, Nairobi Women nimeingia, Equity Afya, Penda, zile unasikianga za matajiri. Shetani akanipa utajiri wa kukuwa na insurance ambaye haikunisaidia. Lakini mtoto wangu wakati aliombewa mahali hapa na mchungaji akakuja maombi ya deliverance, aliweza kuendesha na akapona na yuko sawa, na ile alama alikuwa amewekewa imeanza kuondoka na inapotea. Sio hayo tu, maana hata alipokuwa ilikuwa inafika Monday hawezi enda shuleni, nami Monday siwezi enda kazi, akakuwa anaafektiwa hata kule shuleni. Nikasikia kuna bairo ilikuwa imeandikwa tu Obama, ni bairo ya kawaida kwako, lakini kwangu wakati nilipochukua hatua ya imani na nikawanunulia, sikuambia nimetoa wapi. Wakaniuliza, mama, St. Bakhita wanatumia biki, nikawaambia muenda na hiyo. Hey, siku hizi haitwi Katumbo, anaitwa Kachopi. Wazazi hamjasikia hiyo.
Hii wewe hamjasikia.
Nimewaambia siku hizi mtoto wangu haitwi Katumbo, bali anaitwa Kachopi.
Wewe simamisha kamera na
Kila mtoto anauliza wapi wale mapacha wa Chopi, wapi kale kapacha Kachopi kule St. Bakhita. Namshukuru Mungu maana Mungu
Na saa hizi samba yako uko na majembe.
majembe yako sawasawa, yako ngangari, yamebaki tu mazao.
Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa kile Yesu amefanya. Angalia mwenzako muulize, wewe, wewe, wewe. Muulize wewe unaelewa? Tikisa mtu muulize wewe. Si unitingisie mtu muulize wewe. Unateseka bila jembe na Yesu ako na majembe. Ah. Yaani wewe uelewi. Tingiza jirani mwako mwambie naona vile unahuzunika. Leo hata wewe utatendewa kwa jina la Yesu.
Amen. Sikia, huyu mchungaji Small but Very Dangerous ako na mke ambaye ako too dangerous. Nimekuwa na infection. Tulikuwa tunasema ati ni infection ya choo, wamama mnajua hiyo. Unashindwa umeumwa mpaka huku kwa mgongo, unashindwa unaambiwa shamba liwezi lima kwa sababu uko na dawa kwa miaka 7. Last Sunday mama alipotiwa nguvu pale kwa madhabahu, na nikisikia sauti ikisema ya kwamba kuna yule ako na infection kwa miaka, mama, niliweza kupona katika ndoto. Maana nimekuwa nikiombewa tu, oh, niko na sijui pressure, niko na nini. Lakini wakati nilimwona katika ndoto akiwa anasoma na kusema ya kwamba magonjwa yamepona, na ule mlango ambao umeufungiwa wa infection ni wakati wa kufunguliwa. Sasa sina infection, siumwi, niko sawa sawa, mgongo naweza fua na shamba ninaweza lima kila mara napakua.
Hey! Pea mwenzako high five mwambie wacha wivu wewe. Pea mwenzako five mwambie wacha wivu wewe. Tingiza mwenzako mwambie unasikia hiyo. Mwambie kata. Ah. Mwambie mwenzako unasikia hiyo. Ii, kuna mtu anakasirika. Sisi tunapona. Yesu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Atingiza jirani yako mwambie nimeonja utamu we. Utamu. Nimeonja utamu. Utamu wa Yesu. Kuna mama alikuwa hapa ana wasiwasi. Semeni sasa. Hata ule mwenye ananifuata, I don't know what you are doing. Unamwachia mic, anajua kuchunga mic. Ah, mwachie mic. Kazi yako ni kufuata na mimi. Wachana. Ama umesikia vizuri?
Yaani wazazi wangu wanasikia ushuhuda mpaka wanachanganyikiwa. Yaani huyu Yesu ni mzuri jameni, ananifurahisha. Ninyime kila kitu lakini usininyime Yesu. Lakini mimi sitaki uninyime kila kitu, nipe kila kitu na Yesu.
Nitamaliza tu hivi.
Amen.
Mwana wa madhabahu haya, hakuna siku utakosa ushuhuda. Pastor, ninaamini itakuwa inafika wakati wakisema mwenye ako na ushuhuda, hatutakuwa tunainua mikono, tutakuwa tunakimbia wote.
Amen. Na utendewe, na utendewe, kwa sababu wewe ukitendewa unashuhudia na ninakubariki. Yoyote anayetendewa na anashuhudia kwa Mungu analisabu kubarikiwa asubuhi, saa 7, jioni, mapema, ili atangaze matendo makubwa ya Bwana. Wewe unatendewa alafu unanyamaza kama mchawi. Sijui kuna ushuhuda wengine hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Maria, namshukuru Mungu.
Naitwa Maria. Maria, karibu.
Nilikuwa nimekaa miaka 3 bila kwenda nyumbani. Lakini nashukuru Mungu nilieleza pastor, Mungu
Ulieleza.